Pole.
Pole bwana, manake tumekuwa tunakutoboa kila kukicha.
Sasa
Pamba imo yapotea, utajifuta. Bi mkubwa, kuna kitu nakiangalia kwenye damu yako kupitia hivi vipimo ambavyo vinamtambulisha kuwa mtu huyu ni positive au ni negative.
Ndiyo. Ndiyo.
Angalia, lakini nimeona nitumie fursa hii vile vile kukuuliza maswali mawili, matatu, manne. Swali la kwanza ambalo ningependa nikuulize, kutoka ndani ya nafsi yako unajisikiaje? Yaani unaweza ukanieleza nini kutokana na changamoto iliyowahi kupitia katika maisha yako hadi mwanao akakutafutia ufumbuzi hadi leo unaonana na mimi na umetumia dawa nilizotengeneza hadi leo nimekutembelea. Kitu gani unaweza ukanambia?
Kwa kweli daktari, mimi ninashukuru tu kwa matibabu ambayo nimeyapata kutoka kwako. Kwa sababu nimekuwa na hii hali kwa muda mrefu. Tangu tuseme nina miaka karibu 12 mimi nameza haya madawa.
Unameza madawa.
Ninameza madawa. Yaani hali yangu kwa kweli ilikuwa si ya kawaida, ilikuwa ni mbaya. Kwanza ngozi ilikuwa imeharibika. Nilikuwa nimekuwa mweusi, mweusi sana. Lakini sasa baada ya kutumia hizi dawa zako ambazo nimezitumia, hali yangu na ngozi yangu sasa hivi imerudi katika hali yake. Ila tu naendelea nayo ni kwa sababu nimekuwa ni mgonjwa muda mrefu, ngozi ilikuwa imesinyaa. Kwa hiyo hilo ndio napambana nalo, lakini naona ngozi yangu imerudi. Uchovu wa ngozi tu sasa. Yaani tuseme ngozi haijapendeza. Lakini kwa kweli ninashukuru sana. Hali yangu sasa hivi ni nzuri, ninajisikia vizuri. Naweza nikatembea. Ila kasoro tu nilionayo ni huu mguu mmoja niliofanyiwa operation. Bado unanisumbua, ni mzito. Na wenyewe umetokana na nini? Mwezi wa, naona mwaka jana ilikuwa mwezi wa 8. Miguu ilivimba. Ilivimba sana. Nikawa tena nimeshindwa kutembea. Nilikuwa natembea, nikawa nimeshindwa kutembea. Nikawa wa kubeba. Kila nikitaka kwenda uani lazima wanisaidie. Lakini kwa jinsi hali ilivyoendelea pole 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 pole, basi hali yangu ikawa ni nzuri tena. Nikawa nimepata nguvu za kusimama mwenyewe.
na kujisaidia mwenyewe, kama nataka kwenda uani na kwenda mwenyewe na hivi na hivi. Kwa hiyo mpaka kupata ile nafasi ya kuchukua ya kutumia zile dawa zako, nilikuwa nimeanza kutembea tembea kidogo kwa kutumia hili, lakini
Kutumia msaada wa baiskeli.
kwa kutumia huu msaada pamoja na mengine yapo magongo na yenyewe huwa natembelea. Mpaka sasa mwili wangu ni mwepesi tu sasa hivi.
Na sasa hivi mwili mwepesi.
Ni mwepesi, kasoro tu mguu wangu huu bado mzito. Ndio bado unanipa shida kidogo kutembea, lakini nafikiri baada ya muda tatembea.
Okay. Sawa, nikushukuru kwa kunijibu vizuri sana, lakini swali langu la pili, umekuwa ukitumia dawa miaka 12.
Ndio.
Ukiambiwa uzizungumzie dawa hizo unazizungumziaje? Yaani faida yake, madhara yake, we mwenyewe nafsi yako imezipokeaje, inafurahia kuzitumia, haifurahii kuzitumia? Yaani mtu akisema bi mkubwa, dawa hizi unakula, Kiswahili fasaha nafikiri sikielewi zaidi, lakini we mwenyewe
Ukweli ni kwamba
unazungumziaje yale matumizi ya dawa ulizokuwa unatumia ndani ya miaka 12?
ni matumizi ya hii dawa niliyapokea. Mimi niliyapokea.
Uliyapokea.
Nilipopima nikagundulika kwamba niko mgonjwa. Ilikuwa hamna jinsi. Ilibidi nipokee tu kwa mikono miwili kwamba basi ngoja nimeze, kwa sababu wanasema kwamba zinarefusha maisha, na unaweza ukameza mpaka mwisho wa maisha yako.
Miwili. Okay.
Basi mimi nikasema ngoja na mimi nimeze tu. Ila kwa kweli madhara ndiyo haya. Nimepata madhara ya hali yangu ikawa imeharibika kabisa.
Imeharibika. Ukisema imeharibika unamaanisha nini?
Yani nikawa sijisikii vizuri, unajua? Hata kama umekaa kwa watu, basi wewe ni kujihisi tu kwamba sijui wananionaje, sijui wananifikiriaje ukiwa kwa watu. Hata kama utakuwa kwa watu ukiondoka, unajua tu kwamba hii watanisema sikuwa hivi. Lakini sasa lazima watu wanishangae. Ila unasema basi sasa tafanyaje?
Hauna la kufanya.
Mungu anisaidie tu. Lakini kama ni dawa, kasema mimi nitaendelea tu na hizi dawa. Ndio zimenifikisha kwa kweli mpaka hapa nilipo. Zisingekuwa hizi, ilikuwa ni zamani tu daktari.
Ishajifia.
Manake kuna wakati niliugua sana tu. Unaenda hospitali.
Wakati umeugua ni wakati ulikuwa unatumia dawa.
Nilikuwa natumia.
Sasa umeugua.
Yaani mimi wakati sijaanza kutumia hizi dawa, mimi nilikuwa mzima. Ila nani zangu zilikuwa zimepungua. Wakati naenda hospitali nilikuwa na 200 na ngapi niliona? 287 sijui. Nilikuwa na kitu kama hicho. Lakini nilikuwa najiona niko vizuri tu. Mwili wangu ulikuwa ni mzuri. Ila sasa nilipoanza tu kuzitumia ndio mwili ukavurugika. Ndio nikaanza kuona na maradhi, kila kitu kikainuka humo ndani.
Aha.
Na maana kwamba
Yaani kabla hujatumia dawa, mtazamo wa mwili wako ulikuwa ni mzuri.
kwa ni mzuri tu.
Baada ya kutumia dawa, mtazamo wa mwili wako ukawa sio mzuri.
Yani nikawa ni mgonjwa. Kila leo wewe ni mgonjwa dhaifu. Chakula ikawa hamna hamu tena ya kula chakula. Unakula tu kwa kujilazimisha.
Lakini ile hamu ya kula huna.
Ile hamu ya kula hamna. Basi tukaendelea hivyo, ndio mwili nikawa nimekonda, nimekonda sana. Nikawa nimeharibika kabisa.
Kwa hiyo hamu ya chakula ilipotea, ndio maana mwili ukaendelea kupoteza mwelekeo. Lakini dawa unatumia.
Lakini dawa natumia.
Dawa ulivyokuwa unatumia, ulikuwa unatumia kwa maelezo aliyokupa daktari au ulikuwa unatumia kwa maelezo, yani hufati zile taratibu ambazo daktari wako alikupa?
Ndio hizo nilikuwa natumia tu taratibu za daktari Kwamba
Za daktari. Uliporudi hospitali kwa daktari wako, ulimuuliza kwa nini hali yangu inakuwa mbaya wakati natumia dawa ipasavyo?
Nilimuuliza. Akasema kwamba endelea tu, maana yake umeanza kutumia hizi dawa, hizi dawa zina nguvu sana katika mwili. Sasa mwili wako umepungua nani hii zile kinga, ndio maana umekuwa dhaifu.
Okay. Niliwahi kuuliza wakati watoto wamekushawishi uende kupima hospitali, ukapima, Wewe mwenyewe wakati unaanza kula dawa ulikuwa na taarifa yoyote ya kuhusu kiwango cha virus kiko kiasi gani, kiwango cha CD4 kiko kiasi gani, uzima wa ini lako liko vipi, uzima wa figo lako liko vipi, kiwango cha damu yako ilikuwaje? Haya yote daktari alikueleza kabla hujaanza kula dawa, au ulivyoambiwa tu ni positive ukanywa dawa ukaendelea kutumia dawa mpaka leo?
Kwa kweli wakati nimeshawishika kwenda kule nani hospitali, nilipofika kule hospitali, nilipopima, nimesema hivi, nilipogundulika kwamba ninayo hiyo, basi daktari alisema kwamba tunakuanzishia dawa. Sikupata maelekezo sasa kwamba hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Niliambiwa tu kwamba tunakuanzisha dawa mara moja.
Mara moja.
Maana yake wewe ni mgonjwa.
Okay.
Sasa hilo wazo la kusema kwamba sijui kuna nini kuna nini, mimi sikuwa na hiyo, yani sikuwa na hilo wazo. Na wala nilikuwa sifahamu daktari, huu ugonjwa ulikuwa ni mgeni kabisa kwangu. Kwa hiyo si.
Kwa hiyo hukuwa na uwezo wa kuhoji kwa sababu ugonjwa ulikuwa mpya na ni jambo ambalo limekushtukiza. Hukuwa na uwezo wa kuhoji hali ikoje kutokana
na hali ya mzee.
halisi
Si mzee aligundulika kwanza. Sasa nikaona jinsi hali yake ilivyokuwa. Yeye alienda hospitali, alikuwa amechoka sana. Sana. Alikuwa ni wa kusaidiwa. Mimi nimeenda kule nikiwa mzima kabisa na nguvu zangu. Sawa. Sasa hii ya kusema kwamba sijui kuulizia haya maswali daktari hayakuwemo na wala sikuwa nayo na wala sijui, na wewe ndio unaniambia sasa.
Okay. Miaka 12 ya matumizi ya dawa ndio nakwambia sasa.
Kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Okay. Sawa. Hadi sasa umeshabadilishiwa dawa aina ngapi na kwa sababu zipi ambazo wewe ulizifahamu au uliulizwa bwana, au wewe uliona kuna kila sababu ya kubadilishiwa dawa kwa sababu A, B, C?
Sasa hizi dawa, na siku ile nilikuambia ni kwamba dawa tulikuwa tunabadilishiwa tu. Mnashtukia tu kwamba umeenda kliniki mwezi huu, ulikuwa unatumia dawa hii, unakuta umepewa dawa nyingine, na ukiangalia jina jingine, na unaambiwa utakunywa hivi na hivi, utaendelea labda kunywa mara moja kila siku na saa ile ile. Sawa. Basi ni hivyo, unaendelea na hizo dawa, mnaendelea nazo. Baadaye tena mnaenda hospitali, unakuta kuna aina nyingine, hizo hizo tena mnaanza hivyo hivyo mpaka sasa tunaendelea hivyo hivyo.
Katika umri wako wote wa kabla hujaugua na baada ya kuugua, ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji hivi kumuuliza jambo lolote?
Hapana.
Hapana.
Sijawahi.
Hujawahi. Okay.
Sijawahi.
Kuna tofauti gani ya kutumia dawa ambayo haina maelezo yake ya kina na mganga wa kienyeji?
Sasa kwa kuwa sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, siwezi nikakueleza kitu.
Kwa sababu ungeenda ungepata ile picha ya huku na huku, ungeunganisha.
Sijawahi.
Sawa, nivumilie, nitakuuliza uliza maswali kidogo, lakini kabla sijaendelea kuuliza maswali, hapa kuna vipimo viwili. Kuna hichi kipimo cha ambacho mimi binafsi huwa nakiamini, halafu kuna hichi kipimo ambacho kidogo huwa na mashaka mashaka nacho sana, huwa sikiamini. Na maji nilotumia, nimetumia maji haya ambayo si uhalisia wa hii kipimo. Hichi kipimo kinaitwa Unigold na kina maji yake. Nimefanya hivi makusudi ili niweze kuona huu mstari wa kwanza wa positive utatoka wote au utatoka tofauti kwa maji ya aina nyingine, na umenipa picha tofauti ile ile ambayo nilikuwa nadhania. Kwa hiyo ushauri wangu kabla tujaendelea na mahojiano yangu mimi na wewe, hivi aina ya vipimo viko nyingi, viko vingi sana, viko aina takribani 12, 13, na nimeagiza vipimo vingine kwa sababu mimi sikubaliani na kipimo ambacho kinakwenda tofauti tarehe, lakini wenyewe wana lugha mbili, wanasema kipimo kimetengenezwa siku yake, maji yametengenezwa siku yake, box limetengenezwa siku yake, kisha vikachanganywa pamoja. Lakini mimi najaribu kuwasiliana na wanaotengeneza, waliniahidi leo. Sasa nimekuja huku sina internet, siwezi nikapata taarifa sahihi kuwa wamefikia wapi, lakini nilikuwa nataka kujua vimepatikana au vipi, ili wanitumie tupime ili tupate uhakika. Sasa kijana wako anaweza akakutafutia vipimo kama hivi aina 3 au 4 vya kampuni tofauti tofauti, ili tuweze kupata uhakika. Vipimo vyote vinasema negative au baadhi ya vipimo vinasema negative. Tatizo la ugonjwa ni ugonjwa mmoja una vipimo zaidi ya 12, 13, na vyote ni vya ugonjwa huu mmoja. Sasa unapata wakati mgumu. Kipimo hichi kinaweza kwambia wewe mzima, damu yako hiyo hiyo. Kipimo hichi ikakwambia wewe sio mzima, damu yako hiyo hiyo, si damu ya mtu mwingine. Kwa hivyo vinamchanganya sana muhusika. Hata jana nilikuwa nampima dada mmoja hivi rafiki yangu, kipimo kimoja kikasema negative, kipimo kimoja kikasema positive. Lakini mimi binafsi huwa nasema hata kwenye mitandao yangu huwa hichi sikubali kwa sababu hiyo tu, kwa sababu na mwanao bahati nzuri anafuatilia sana afya yako, anaweza akanunua box la Unigold. Hapa inauzwa 49,000, 48 Kariakoo, kwenye yale pharmacy kubwa wanauza 48, lakini sasa hivi wanavitoa kwa uficho, sijui kuna sababu gani wanavitoa kwa uficho. Unaweza ukanunua hicho hicho kampuni moja ukapima vipimo vinne viliotoka kwenye boksi moja likatoa majibu tofauti tofauti. Sasa inalazimika wewe sasa ujaribu kutafuta kipi ambacho ni sahihi ili uweze kukitumia, ili nafsi yako iweze kusema mimi niko sehemu fulani au niko sehemu fulani. Kuondokana na yale ya mawazo ya kuwa mimi ni mgonjwa au sio mgonjwa.
Mgonjwa.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ningependa Ulifahamu na uweze kulichukulia hatua ili uwe huru, kwa sababu matumizi ya dawa ulizotumia miaka 12 wewe mwenyewe unayajua vizuri sana. Na mtoto wako kanitafuta, na matumizi ya dawa niliyokupa unayajua vizuri sana. Kwa unaweza kupima kipi kimekuwa ni msaada kwako, ulichotumia kwa miaka 12 au ulichotumia kwa miezi mmoja au miwili au mitatu. Kipi kimekufanya uwe vizuri zaidi?
Mimi nafikiri ninavyoona mimi ni hiki nilichotumia mwezi mmoja na karibu na nusu.
Hichi ulichotumia kwetu.
Kwa sababu vile nilivyokuwa natumia, si unaona miaka niliyotumia. Lakini kila leo ukienda si niko pale pale tu. Na tunaambiwa kwamba niku yanalala. Hata juzi juzi tulipoenda, tulienda sijui ilikuwa tarehe ngapi. Tukaambiwa kwamba tunashukuru yamelala tena, wakashukuru wakasema yani wewe maana ni yote yamelala kabisa.
Lakini mimi napataga tabu, samahani mama, napataga tabu.
Yamelala.
Wewe ni mtu mzima unaweza ukatuzana au kijana unamshughulikia. Unapoambiwa virusi wamelala, maana yake nini hasa? Au unamuuliza mtu afahamu nini? Kwa sababu ninavyofahamu mimi, hii lugha niliwahi kuambiwa na waziri wa afya wa Zanzibar. Nikamuuliza mwenzetu, unapiga ramli? Kwa sababu unaposema wamelala, ina maana kuna kitu kinachokufanya useme hawa wamelala. Ramli Waarabu wanasema ni elimu dhani, ni elimu ya kubahatisha. Inawezekana ikawa ndio au ikawa sio. Sasa mtu mzima mwenye umri wa miaka 60, 70, unavyoambiwa bwana ugonjwa wako umelala, maana yake ni nini hasa? Unaridhika tu wamelala, wataamka, umewajuaje wamelala, kwa nini wamelala? Au swali hili upati namna ya kuuliza kwa daktari ambaye anayekuhudumia? Kwa mfano unaambia wamekwambia wadudu wamelala. Wamelala maana yake nini?
Yaani siku ile tumeulizia tukaambiwa kwamba wamefubaa, yani sasa hivi hawafanyi kazi.
Kwa maana ni kama vile mbwa akafungiwa kwenye banda lake, hawezi kufanya chochote.
Ametulia kabisa.
Hii hali uliwahi kuambiwa, hii lugha uliwahi kuambiwa mara ngapi katika harakati zako za kutumia dawa miaka 12 iliyopita?
Hii hali
Lugha kama hii tokea uanze kutumia dawa hadi kufikia miaka hiyo, ndani ya kipindi cha miaka 12 lugha hii umezungumziwa mara ngapi?
Nimeiona juzi tulipoenda.
Miaka 10 yote hii lugha ilikuwa haipo. Kwa maana hiyo ulikuwa huna taarifa virus wanapanda kiasi gani, wanashuka kiasi gani. Miaka 12.
Miaka 12. Wewe ukienda ukapima damu, wanasema sawa, endelea na nani? Endelea na dawa. Daktari anakuambia hivyo, maendeleo ni mazuri. Endelea tu na dawa. Basi sasa tulikuwa kwa upande wangu mimi nilikuwa sijui kwamba niulize nini. Mimi nilikuwa najua kwamba mimi ni mgonjwa basi. Akisema naendelea vizuri, unajua tu kwamba labda damu yangu ni afadhali kidogo sasa. Labda kinga
Zimepanda kidogo.
Zimepanda. Wakisema kwamba hali inaendelea vizuri tu mama, kazana tu kumeza dawa, unajua kwamba hali inaendelea vizuri, damu yangu iko basi, unaendelea hivyo hivyo.
vizuri,
Na ndivyo tulivyokuwa tunajipa nani, tunapeana tu na wale wenzangu Tuendeleeni tu kunywa dawa jamani, maendeleo yapo, ila dawa zipo zimekuja.
matumaini na wenzako.
Tunaambizana hivyo kwamba dawa zimegundulika zimekuja, lakini sisi tuliougua tuendelee tu kumeza dawa. Sisi tulioathirika zamani dawa hamna. Basi unakuwa na hiyo tu hali kwamba sisi tunaendelea kumeza dawa. Watakaougua nani nyuma wenyewe dawa zimepatikana sijui.
Na mpaka sasa mimi sijui sasa kama zipo zimepatikana au vipi.
Kwa maana kuna dawa mpya ambazo zimeshapatikana ambazo zitamaliza hili tatizo. Okay.
Lakini kwa wale ambao tumeanza kule nyuma, sisi ilikuwa ni hamna tiba.
Hamna jipya. Hamna jipya.
Na ndivyo tulivyokuwa na matumaini tulikuwa nayo tu kwamba tutaishi tu. Tunameza haya madawa. Na kila siku kwa kweli lazima umeze. Maanake nimeshashuhudia kuna kijana mmoja alikuwaga mgonjwa, akawa amepuuzia kufanya nini?
Kumeza dawa.
Akawa anazinywa. Mara anaacha, anaacha. Ugonjwa umekuja kulipuka tu, amekaa kama siku tatu. Akawa hata mzee wangu hivyo hivyo. Naye akawa alikuwa amepuuzia. Akasema,
Okay.
Mimi nimechoka kumeza hizi dawa. Unaona? Aliacha na yeye. Sasa ugonjwa umekuja kurudi. Mimi nikawa nashangaa nasema, vipi wewe kulikoni tena? Mwishoni kabisa ndio amekuja kuniambia kwamba nilikuwa nimepuuzia kunywa dawa. Mbona nilikuwa nakuuliza unasema umemeza? Kwa kweli nilikuwa nakudanganya, akasema hivyo. Nimechoka kumeza na hizi dawa. Umekuja kulipuka? Kwani amekaa muda? Hawa hapa wasemi. Kina nani?
Na hii kitu lazima ufahamu, unapotumia hizi dawa zenu kuacha mara moja ni makosa. Kwa sababu gani? Ni sawasawa mimi tumeletwa, nimekuja na hii gari. Hii gari inaweza ikawa na spare tire. Tutapopata pancha njiani, tutachukua ile spare tire, tutafunga, tutaendelea. Sasa na ile spare tire ambayo tulifunga ikipata pancha, maana yake safari yetu itakuwa ina mashaka kuendelea. Kwa unapokula dawa hizi, maana yake unahama kwenye mfumo wa kinga zako, unakuja kwenye mfumo wa kinga zingine.
Sawa.
Kwa ukiziacha haraka lazima upoteze mwelekeo, kwa sababu kinga zako zilikuwa zimeshakuwa na shida, ukaziacha ukaishi na kinga nyingine. Ni sawa sawa wakati nakuja alikuwa anaonyesha bwana, huku unaenda shule, huku unaenda wapi. Kwa hiyo mwili wako unakwenda kwenye utaratibu huu. Sasa ukiacha ule utaratibu mpaka urudi kwenye utaratibu mwingine itakuwa kazi. Kwa hiyo wagonjwa wengi nafikiri wanapotea, mtu kameshakula dawa kwa miaka mingi, mwili umeshakuwa ni zile dawa fulani, mwili wenyewe tu umeshakuwa ni hizo dawa.
Kabisa.
Sasa ukiziacha hakuna kinga, kwa sababu kinga yako ilishakuwa haipo, na ile kinga ya bandia uliokuwa nayo sasa ukiacha, maana yake mwili hauna kinga. Sasa kama hauna kinga, maana yake utapotea haraka, utakufa ghafla, kwa sababu hakuna kitu kinachokufanya kikusaidie katika hali ya mwili.
Hauna kinga.
Kwa hiyo na ile hata rafiki yangu Brigedia, Mungu amweke mahali pema, Rupogo alilizungumza, ukishakunywa hivi vidonge kuviacha ni ngumu, kwa sababu ukiviacha utapotea, kwa sababu utakuwa umeshaondoka kwenye ule mfumo wa kinga zako asili, umekuja kwenye mfumo ambao si wa kinga asili.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo inabidi udumu nao. Sasa kama unataka kuziacha, uwe na namna ya kiufundi ya kuacha, lakini ukiacha itakuwa ni shida kwa mtazamo wangu, lakini na jinsi mimi ninavyoelewa hili tatizo. Sasa nimebakisha maswali yangu machache sana, kama matatu tu, lakini kabla sijakuuliza maswali haya matatu, na kushukuru kwa kunipokea na kunisikiliza. Ushauri wangu mimi kwako ni aina moja. Aina moja, kama kijana wako akipata riski akatafute vipimo. Mimi natafuta, naendelea kuwasiliana na watu wa nje, naendelea kuwapigia, naendelea kuwatumia pesa. Na hata kuna mgonjwa wangu mmoja akatoka huko Maswa, nitaka kumpima katika kipimo ambacho mimi nakiamini, najua atatoka negative, lakini bado natafuta ukweli kuhusu hii Unigold, kwa sababu Unigold ndio inaaminika kwenye hizi hospitali zetu na huko kwetu vijijini ndio vipimo ambavyo vipo. Kwa hiyo Nataka nipate ukweli wake hasa. Kwa hiyo wameniambia wamefanya kuagiza, wameahidiwa wataletewa. Sasa ni kampuni kubwa, lazima tuwe na gari na kuna prosesi zake wanazifuatilia. Kwa hiyo naamini ndani ya hizi siku 2-3 kama Mungu atajalia naweza kuvipata. Nikivipata nitatafuta kampuni zingine 2. Jumla ni kupima kwenye kampuni 4 mimi binafsi. Lakini hizi jitihada mtoto wako anaweza akafanya au mtu mwingine anaweza akafanya ili wewe uwe
Uwe huru.
mimi naendaga taratibu kwa sababu nawajua hao ni makampuni mtazamo wao. Kwa hiyo sizungumzi nao kwa haraka.
Sawa.
Lakini sasa wewe na mtoto wako mnaweza mkatafuta njia yote mnayojua nyie haraka, mnaweza mkapata hivi vipimo. Mimi nakwenda nao taratibu sana, tena natumia watu ambao hawawezi wakawadhania ndivyo sivyo, ili niweze kupata, ili tupate uhakika, kwa sababu unaweza ukampima mgonjwa hapa ukamkuta negative, na hata juzi nimempima mtu kwenye Gold hiyo hiyo, vipimo vitatu, majibu yametoka tofauti. Sasa bado najiuliza, boksi moja lina expire date 4, lakini bado najiuliza boksi moja kuna vipimo vizima, kuna vipimo vibovu. Kwa nini kitu kimoja kiwe kina majibu mawili tofauti?
Kina majibu tofauti.
Ndio maana nasema mimi bado na mashaka nacho, lakini kushawishi wewe uwe na mashaka au uwe muumini wangu kwa hilo, hili ni la kwangu tu mimi naona kwa nini kipimo kimoja kitoe majibu tofauti? Kwa nini kisitoe aina moja? Na kama leo tumetengeneza kipimo hichi, kesho tukatengeneza maji, kesho tukatengeneza hivi, kwa nini iwe hivyo? Sasa kabla sijakuuliza maswali yangu matatu ya mwisho, ningekupa uhuru wa kutafuta wewe vipimo, au mwanao sio ni mtu wa mitandao akatafuta kampuni kama 4 hivi au 3 akanunua. Sasa kampuni 3 zikisema wewe okay, kampuni moja ikisema wewe sio okay, basi itakuwa wewe uko vizuri. Kampuni zote zikisema wewe ni mgonjwa, kampuni wewe zote zikisema wewe ni mzima, basi utajua wewe uko vizuri. Yaani nachotaka usiwe na hofu kwenye afya yako au kwenye masuala ya vipimo. Sio hapo nimeeleweka vizuri?
Nimekuelewa.
Au umenielewa bwana unamuuguza? Umenielewa vizuri? Aha, kwa hiyo sasa hilo limebaki juu yako. Mimi hadi leo tunaongea ile dawa asali umekutumia mara ngapi?
Nini?
Ile dawa unaokunywa ambayo imechanganywa na asali. Ambayo imetengenezwa katika mfumo wa asali, umekunywa mara ngapi mpaka hivi leo tunaongea mimi na wewe?
Yaani kuinywa. Ninakunywa mara?
Siku ngapi? Yani umeinywa siku ngapi?
Nina wiki ngapi kweli? Tangu tutoke kwako wakati ule. Siku nani sijui wiki gani. Maanake niko na chupa ya hii sasa. Ya 4.
Na kwa bado chupa ngapi ziishi?
Bado hii.
Bado moja. Kwa nilikupa chupa 5.
Bado moja. Zilikuwa chupa 5.
Okay.
Kwa hiyo na hiyo uliniambia kwamba sasa hii ya 4 ikiisha, ulituambia kwamba tutakuwa tumefungua na Ramadhani.
Sawa. Na zile chupa
Kwa hiyo utakuja sasa tuje tumalizane. Kwa hiyo ile ya mwisho sasa nitainywa wakati umeisha nipima umemaliza kila kitu.
Sasa mimi nimefikiria, nimeona tunapata picha 2 au 3 kutoka kwako na wagonjwa wengi, sio wewe tu. Anakuambia afya yake imeimarika, wanagawanyika. Au ya kwanza ikishavuka dakika 15 kikisema inakuwa sio. Ikishavuka dakika zile ambazo na mimi nimemaliza dakika 15, kwa mpaka sasa hivi inakuwa utaviangalia tu baada ya mimi kumaliza mahojiano yangu. Ndio maana nimeona ni shauri tufanye utaratibu wa kutafuta aina tofauti tofauti ya vipimo, angalau 4 5. Mimi natafuta upande wangu, lakini na nyinyi mnaweza kutafuta upande wenu ukavipata. Tukishavipata Tuweze kupima, tutapata majibu yote sawa au hatutapata majibu yote sawa, ili tujue wapi tunaelekea.
Sawa.
Mtu anakuambia bwana, mimi najisikia vizuri, afya yangu imeimarika, nguvu ya kula, kila kitu yuko vizuri, lakini vipimo vinatoa majibu tofauti.
Sawa. Inakuwa tofauti.
Lakini ni aina ya watu. Kwa mfano, kuna kijana mmoja polisi alikuja juzi, yeye kaja na kipimo chake ambacho anaamini hicho kinatoa positive lazima. Alipokuja nikamwambia bwana, tuweke vipimo vyote vitatu. Hicho chako ulichokuja nacho ambacho unakiamini kitatoa majibu hayo na hivi vingine. Sawa. Kwa hiyo akapima yote ikatoa majibu negative. Sawa. Kwa hiyo inategemea na damu ya mtu. Lakini kipimo hichi ambacho kinachoaminika mimi na mashaka nacho kwa sababu hakitoi majibu yenye kufanana yote. Kwa hiyo nishajaribu mimi mpaka vipimo 20 lakini vinatoa majibu Sasa tunajiuliza kwa nini boksi moja, kipimo kimoja, kweli maji yana expiry date yake tofauti na vitu vingine expiry date tofauti.
tofauti.
Kwa nini mgonjwa ndo huyo huyo, ugonjwa ndo huo huo, damu ndo hiyo hiyo, itoe majibu tofauti? Ni swali langu bado si ndo kinanipa mashaka swali hilo.
Kwa mfano sasa niulizie. Kwa mfano hiki kipimo si tunakitumia kila tunapokuja hiki.
Hichi ambacho mimi ndo ninachokiamini, sawa, hichi yenyewe bado kinasema wewe negative.
Ehe, ehe. Ndio.
Hichi ambacho na mimi nakiamini kwa sababu kuu moja, kina kila kitu chake kiko sawa.
Sasa
Na kikitoa positive inakuwa ni positive, na kikitoa negative inakuwa ni negative.
negative.
Hakina lugha, hakina tofauti tofauti. Kina majibu mawili tu, mgonjwa, mzima.
Sasa wewe kama daktari na umekuwa na hii hali ya kupima wagonjwa mbalimbali kwa muda mrefu, na unasema kwamba kipimo hicho wewe unakiamini ulivyokifanyia uchunguzi tuseme. Sasa kwa nini unakuwa na mashaka tena na vipimo vingine wakati hicho ulicho nacho hicho yani una uhakika nacho kwamba hiki ni msema kweli?
Swali zuri, swali zuri sana. Na kushukuru kwa kuniuliza swali hilo. Msigwa, unaifanya hii kazi na kuna kipimo wewe unakiamini ambacho ukimpima mtu akiwa positive anaonekana positive, akiwa negative anaonekana negative.
Ndio. Ndio.
Kwa nini unahangaika na hivi vingine ambavyo huviamini? Si ndio mantiki ya swali lako?
Ndio.
Oho, swali zuri. Uelewa wa watu umetofautiana. Sawa? Kuna mtu anakwambia TR-MSIGWA, hichi kipimo ambacho nilichopimwa mimi ndio wewe ukiamini kikanihukumu mimi ni positive.
Sawa.
Ninataka nipate positive kwenye hichi kipimo ambacho mimi kilicho, yani kwa mfano umekamatwa na kitu fulani, yani kidhibiti ni hichi.
Sawa.
Sasa ukibadilishiwa kidhibiti unakuwa na wasiwasi. Si lugha hiyo, nafikiri umenielewa.
Sawa.
Yani lengo langu mimi ni hivi, mimi sina mashaka kwa sababu kipimo hichi ni cha HIV. Kingekuwa cha malaria ningekuwa na mashaka kwa sababu napima kwenye kipimo sicho, si ndio? Najaribu kusaidia uelewa wa watu, yani kumfanya mtu aondokane na ule uzito wa fikra, kwa sababu sio kila mtu anaelewa jinsi wewe unaelewa. Yani dhamira ni kutafuta kumfanya mtu apate taafifu ya uelewa wake ukoje. Yani ndo dhamira yangu. Dhamira yangu mimi si ningehangaika na kitu ambacho sikiamini.
Sawa.
Lakini najaribu kuona mimi uelewa wangu ni huu, lakini huyu mtu ambaye ananifuata uelewa wake sio, ninamsaidiaje ili aweze kupata uelewa mzuri, aondokane na ile fikra ambayo inamtafuna katika kichwa.
Mtu nani, ni sawa. Yani aondokane na hilo. Ni sawa, ni sawa.
Hiyo ndo njia ambayo mimi naifanya. Lakini sasa kwa mawazo yangu nasema bwana, huyu mtu ni mzima, sawa, lakini yeye anaweza akagundulika hivi. Sasa ndio maana tunasema tungekuwa na Uwezo mzuri. Kwa mfano sasa hivi tunaona negative, bado tungeenda kuangalia. Kwa mfano sasa hivi unasema virus wamefubaa hawaonekani, maana yake hakuna, au tukubali wamefubaa, ni kipimo gani kitatuthibitishia kuwa hawapo?
Wote yani
Maana kufubaa ni kitu ambacho sasa kipo lakini hakina nguvu au vipi?
hakina bado tuseme kimelewa.
Sasa kipimo hicho hakipo. Aha. Sasa ni wakati gani tutaona huyu mtu yuko mzima ili tujue tushambulie au turizike?
Ndio. Sawa sawa,
Ndio maana nakwambia tatizo linaloliona mimi tunayapokea kutoka kwa wale wanaotufundisha, hatuyafanyii kazi, na sisi tunawaeleza watu. Ndio hiyo lugha naambia bwana inafubaa. HIV kuna kiwango, mashine inayotizama kiwango cha virus kwenye damu wanaita viral load. Kuna hivi, kuna cha CD4, kuna PCR, lakini kazi yake yote ni moja tu, kutizama je, kipo ama hakipo.
ni moja tu.
Sasa unapata wakati mgumu, mtu kaenda shule, kavaa koti na anaongea Kiingereza, anakuambia bwana mtu kafubaa. Sasa mwenzetu wewe umeonaje? Ndio maana nikakuuliza mwenzetu, ushapita kwa waganga wa kienyeji, labda kuna lugha fulani uliambiwa tunamuona mtu hivi, wewe humuoni lakini unaamini kwa sababu daktari kakwambia. Lakini sayansi ni kitu kinachothibitisha. Sawa. Sasa hatuna kitu kinachothibitisha. Ndio maana nakwambia virus hawaonekani, hawezi kukwambia wewe umepona kwa sababu haoni, yani ile rada ina kiwango cha kuona.
Sawa.
Ikishafika pale ndio uwezo wake wa kuona. Sasa wazungu wakionyesha kitu hakipo moja kwa moja, ina maana huu mfumo utakuwa umeondoka. Na ndio maana ukileta dawa ya kutibu inaonekana kama vile huna akili timamu. Maana yake utaua mifumo ambayo ipo na imewekeza pesa nyingi sana.
Sawa sawa sawa, ambayo ipo sawa kabisa.
Kwa hiyo ukiua ile mifumo, wewe ni mtu hatari. Kwa hata vitu tunavyovitengeneza, vinatengenezwa vitu ikiwa kiwango fulani cha kufikiri.
Sawa,
Na ndio maana daktari anakuambia bwana hawaonekani, wamelala kabisa. Sasa ye mwenyewe hana kinachomthibitishia hawa wamelala kabisa. Sasa huwa anajiuliza hawa wagonjwa wanaongea nao ni uelewa wao au ni ile kuamini tu kutoka kwa daktari? Sasa kama wamelala, mwenzetu umeonaje kama wamelala? Ili na mimi, kwa dada mmoja akaniambia, TR-MSIGWA, wadudu walikuwa 1000. Kwa nini ikishafika wadudu 20 hawaishi hapa 20? Kwa nini waliishi kutoka 1000 mpaka 20?
mpaka 20.
Kwa nini ikishafika 20 inakuwa sasa hawajaisha au hawaonekani? Sasa tunafanyaje ili kuwaona chini hapo 20 ili tuseme
20 ili tuhakikishe kwamba wote wameisha.
wameisha? Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu ile message tuliopewa ndio kikomo chake kiko pale. Yaani yule lecture aliotoa somo na wewe tulipokea ikaishia hapo. Sasa zaidi ya hapo hatuna. Lakini mgonjwa una uwezo wa kumuuliza sasa daktari, mwenzetu umesema umelala, natumia dawa vizuri. Nilikutana na dada mmoja Dodoma, aliposikia nimekuja akanifuata, akaniambia, TR-MSIGWA bwana, mimi na changamoto. Changamoto ipi? Akaniambia mimi ni naenda hospitali Dodoma, nachukua dawa situmii, lakini kila nikienda wananiambia bwana, virus wako wameisha, wamelala, viko huko havionekani kabisa. Huu ni mwaka mzima. Lakini najiuliza, wana hakika gani kama mimi nakula dawa ipasavyo? Ndio anavyojiuliza, ananihadisia, niko kwenye gari hoteli, nilikuwa natoka Kigoma na gari yangu nimepaki, kaja. Wana hakika gani mimi nakula dawa ipasavyo? Wanasema unaendelea vizuri, endelea kutumia dawa vizuri, na mimi dawa zote ziko ndani sizitumii. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiri uje nakwambia hizi dawa zao nawarudishia kwa sababu zinatia hasara. Natokea nile dawa yako nusu mpaka leo mwaka mzima mimi situmii dawa. Lakini nikamwambia, lakini na mimi nadhani unapokosea ungewauliza wao, kwa sababu ndio wanakupa dawa. Eh bwana, unatumia dawa vizuri, vidudu vimelala kabisa. Tunafanyaje ili tumalize hili tatizo?
Ili wasiamke.
Kabisa. Sasa ukiniuliza mimi sina la kwenda kuambia, maana mimi sihusiki kwenye mifumo yoyote ile. Sasa maana yake nini? Maana yake nataka wewe mgonjwa uwe unajua hasa mwelekeo wako ni upi. Mimi ukishaonekana kwenye kipimo nachokiamini kuwa negative, sina habari tena na wewe. Kwa hiyo najua tayari ushamaliza. Mimi namieleze maswali yangu ili na mimi nikimbie, maana uko mbali bwana. Maana nimekuja
Ni mbali. Huko tuko porini.
parefu kweli kweli. Du. Na barabara mvua imenyesha, sio rafiki, sio rafiki, barabara ngumu sana.
Sio kawaida. Ni sawa kabisa. Yaani ndio uliza.
Swali langu lingine mangu nikuulize, umesema ulikuwa unapewa dawa na wewe unaenda kutumia, lakini umeniambia ulipokuwa umeanza kutumia dawa ndio afya yako ikazidi kuwa mbaya zaidi.
Ndio.
Hivi nikikuuliza, miaka 12 ya kutumia dawa hizo ambazo ulikuwa unatumia, ni madhara gani hasa unayajutia? Yaani unaona da, badala ya faida imeniathiri kwa kiwango kadhaa katika maisha yangu. Kwa mujibu wa kauli yako ambayo unanijibu, umesema ulikuwa huna jinsi na kuna watu umeona wamepoteza maisha kwa sababu walikuwa wanatumia huku wanaacha, wanatumia wanaacha, mmoja wapo ni mumeo. Kwa hiyo kalazimika wewe hutumie. Okay, unatumia dawa. Ulipotumia dawa kwa mujibu wa kauli yako, hali ikaendelea kuwa mbaya zaidi mpaka leo. Lakini sasa wewe mwenyewe ukikaa kama mtu mzima hivi, uwezo wako wa kufikiri, unaona kabisa tokea nile hizi dawa kitu fulani kitu fulani katika mwili wangu nasikitika kuwa kimeharibika zaidi.
Nashukuru kwa swali lako. Ni kweli kwamba hizi dawa zimeharibu fikira zangu. Maanake hata kwa mfano nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kusoma kwa mfano neno. Yaani imefikia wakati yaani ile hamu hata ya kusoma tu inakuwa haipo kabisa.
Imeondoka.
Yaani unaona tu kichwa wala hakiko sawa, unaona niache tu.
Hakiko sawa.
Labda unataka kufanya kitu fulani, lakini unaona tachoka tu. Kwanza mwili wangu naona umekuwa dhaifu, yani siwezi tu.
Umekuwa dhaifu.
Basi inakuwa yani unakuwa upo upo tu. Ninashukuru tu kwa ajili ya hawa vijana. Wasingekuwa hawa, hii mtu unajiendea tu, kwa nini ukae unahangaika dokta?
Unajiendea wapi? Unaenda unafariki?
Unafariki. Sasa unafanyaje dokta? Yaani kila unachotaka kukifanya wewe unaona hakiwezekani. Kila ukiwa na hamu na kitu fulani unakiona hakuna.
Hakiwezekani.
Ilifikia wakati mimi nilikuwa nakula nachemshiwa mihogo tu nakula
Unachemshiwa mihogo unakula, hakuna chakula kingine.
asubuhi mpaka jioni, sili chakula kingine,
Hamu yako inataka mihogo au hautaki kula chakula kingine?
ni mihogo tu. Yaani kingine naona kama mtu mwenye mimba
Unasikia kichefuchefu, unatapika.
natapika mno. Unaona, kimoja tu hicho kinachokubali ni hicho hicho kimoja tu.
Kwa unakula chakula kimoja tu, vyakula vyote havikubali.
Hamna kabisa. Yaani ilifikia hali mbaya dokta.
Sasa mimi ndo nachoka. Hizi dawa za kisayansi zinamfanya mtu anafikia badala ya kupata mafanikio anakuwa ana hali mbaya kiasi hichi.
Yaani mpaka nani, yaani watoto mpaka wana nani, wakikuona wanaanza kulia. Nawaambie nyinyi mnyamaze tu, ndio hali ilivyo. Sasa kama ni kwenda mimi naenda, tafanyaje nyie msunani, yani mvumilie tu, mnivumilie. Siku ikifika haya Mama huyu ana nani?
Hakuna jinsi.
Mama kula. Hamna.
Chakula hakipiti.
Hakipiti. Wakikulazimisha unatapika, sasa unafanyaje? Yaani nilifikia hatua mbaya sana kwa kweli. Ila ninamshukuru Mungu. Nimekwenda hatua hatua. Hali inaendelea, na bahati nzuri sasa ndio nikaja nikakutana na Dr. Msigwa hapa. Ndio ameni nani. Yaani umenisaidia sana sana sana. Nilikuwa si yani.
Sasa hivi unatamani nini sasa? Sasa hivi unaweza kula kila kitu na akili yako iko sawa?
Chakula sasa hivi naweza nikala chakula chote tu kwa
kinachopatikana
mimi nakula. Yani sasa hivi sina uchaguzi. Nakula tu. Na kama nilivyokuuliza swali kwamba sasa wewe kama hicho kipimo unakiamini? Mimi nimekiamini tu 100% tu, nikasema sasa pale tulipoenda nani, nilimwambia hata huyu kwamba nani tulipotoka siku ile pale nani pale kwako ukasema kwamba nani ukasema kwamba sasa mama mimi nimemaliza hapa, nenda kapime mahali popote pale sijui na nini na nini, naomba hela ya nini ya kuku nikale. Nikamwambia sasa hapa mimi sina ujanja na wala sina. Nikamwambia yani namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu. Yani alivyotamka tu mimi mwili wote mzima ukakubaliana kwamba mimi sasa hivi ni okay. Nimebakiza tu kwenda kumuuliza kwamba lini ninaacha kuyameza tu haya, niyaache. Mimi ni mzima kabisa, sio mgonjwa tena. Na ndivyo imani yangu sasa hivi inavyonipeleka.
Okay. Haya. Swali langu la pili linakwenda kuwa la mwisho, la tatu. Mwili wako kwa mtazamo na jinsi nilivyokuona, umesema sasa unaamini wewe uko okay, uko vizuri, uko kila kitu uko sawa. Sawa. Swali langu la pili, unaizungumziaje tofauti ya miaka 12 na tofauti ya mwezi mmoja na nusu ambao umetumia dawa dozi zile nilizokupa, lakini mstari ukaendelea kwa wiki, lakini baadaye nikakupa hii dawa ambayo nimechanganya 4A9 na asali ambayo umeshatumia kopo 4, bado moja, na zile zinatakiwa ziwe 6, kwa hiyo bado kuna kopo moja ili dozi moja ikamilike. Kwa ufahamu wako mwezi mmoja na siku na nusu kama unavyosema na safari ya miaka 12, unaweza ukanielezeaje hilo? Yaani ukipima mwezi mmoja na nusu, maisha ambayo ya mwezi mmoja na nusu, alafu ukapima maisha ya miaka 12, ukitizama faida, changamoto A, B, ukatizama faida, changamoto, unaiwekaje hii?
Asante. Mimi naona hii ya safari yangu ya kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 12 ilikuwa ni safari ya wasiwasi. Sikuwa na imani. Ni kwamba kila siku tu naomba kukicha huko mzima, unamshukuru Mungu kwamba kumekucha. Naendelea hivyo hivyo, ukiona hali na nani unasema labda ndio sasa. Labda ndio inakuja sasa ile hali ya kunimaliza kabisa. Kwa hiyo maisha yangu nilikuwa sina imani nayo. Nilikuwa na wasiwasi nayo. Lakini kwa ile huu mwezi niliotumia hizi dawa zako hizi, nimekuwa na matumaini. Maana yake hali ninayoiona ni nzuri. Ni nzuri na ninavyoendelea Ni vizuri. Kasoro tu mimi nasema hivi, kasoro mguu tu ndio unaonipa shida.
Mguu
Lakini mimi ni mzima. Ni mzima. Na wala sina nini. Labda tu ile hali ya kwamba nilikuwa namwambia huyu sasa wewe unamleta daktari na mimi nimechoka choka hivi vipi? Akasema sasa amesema anakuja, nikasema wewe ungefanya utaratibu mwingine. Mimi mwili bado hauja nani, haujatengemaa. Pamoja na kwamba sasa hivi mimi ni mzima. Lakini si unaniona? Sijawa. Hali inaonekana mimi ni nimechoka kabisa. Akasema hapana wewe mama, subiri, vumilia tu, acha tumsikilize anasemaje. Kwa kweli hii safari hii nimekuwa na matumaini nayo kwa upande kwa mimi binafsi, kwa nafsi yangu. Nina imani kwamba hali nilionayo sasa hivi sifikirii tena huo ugonjwa kwa kweli. Nikwambie sasa daktari. Yaani mawazo yameisha kuisha toweka kabisa, najua mimi ni mzima. Mimi ni mzima.
Okay.
Ni hilo tu nililobakiza kwamba mimi ni mzima. Sio mgonjwa tena. Nilikuwa mgonjwa zamani, sasa hivi mimi ni mzima, ni mzima kabisa.
Haya, mimi nimalize swali langu la mwisho ili tumalize mazungumzo yetu ya leo, na ndio mazungumzo yangu ya mwisho mimi na wewe. Isipokuwa nitakupa miezi mitatu, miezi mitatu. Yaani tutakuwa tunaonana ndani ya miezi mitatu mara moja. Na hii kipindi cha miezi mitatu, kama kijana wako atakuwa na uwezo atakununulia dawa ambayo utakuwa unakunywa mara hii Mara moja, kurejesha ule mwili uweze kurudi vizuri, kwa sababu umetumia dawa miaka mingi, miaka 12, umetaabika miaka mingi.
Mara moja.
Kwa hiyo ili mwili wako urudi, nguvu ziwe za kawaida na uweze kufanya shughuli zako, na bahati nzuri fikra imekubali kwa wewe ni mzima. Kwa hiyo mimi nitakupa miezi 6, lakini ndani ya miezi 6 tutaonana mara hizi Mara mbili.
Mara mbili.
Yaani baada ya miezi 3 tutaonana mara moja, na tukionana tutapima. Ukiwa uko negative tutakupa tena miezi 3. Miezi 3 utafanya shughuli zako, ule mwezi wa kutimiza wa 3 tutakutana, tutapima. Ikiwa miezi 6 tumepata negative 2, mimi sasa na wewe biashara itakuwa imekwisha. Isipokuwa ushauri wangu, kama utaona unakufaa, na ningefurahi ungeufanya kama uwezo utakuwepo, lakini uyoga huwa nauza, uyoga wanauza ni kitu kizuri sana kama unachukua uyoga na unachukua mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi haya ya kienyeji haya, unachukua uyoga nusu kilo, nusu kilo, uyoga nusu kilo, alafu unachukua mafuta ya nazi lita 1.
Mafuta ya nazi.
Mafuta ya nazi ya Kiswahili, yani unaweza ukachukua nazi ukatengeneza mafuta, lakini wanauza hata Kariakoo, hata pale kwetu Magomeni wanauza.
Haya yanaitwa parachuti.
Acha parachuti, mafuta ya nazi halisi, nazi hii nazi, mafuta ya kienyeji ya nazi.
Ya kienyeji.
Ya kienyeji ya nazi yale. Yale mafuta ya nazi na uyoga ukichemsha ikabakia nusu lita, ukachuja vizuri yale mauchafu ukatupa, ukabakia ile ilobaki, sawa, ukawa unakunywa kijiko kimoja, ile taswira ya ngozi iliyoharibika au ile nywele kuharibika, kila kitu kinakuwa sawa. Yani inarejesha vile vitu viliokufa mwilini vinarudi, yani mwili unakuwa imara. Nafikiri uyoga hauwezi ukakosekana, ni kitu kama sijajua, sidhani kama itafika 10,000 au 20,000, sina hakika, lakini uyoga Unapima nusu kilo ni mafuta yako ya nazi. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia, baada ya muda unapumzika, unatumia kijiko kimoja. Hii itakusaidia sana kurejesha protini zako zilikuwa zimepotea kwa sababu ya kemiko ambazo umetumia muda mrefu. Hilo la kwanza. Lakini la pili,
Kwa hebu ngoja kwanza kabla hatujaingia hilo la pili. Hayo mafuta ya nazi unachukua kiasi gani?
lita moja.
Lita 1.
Lita moja.
Unayachemsha?
Ni hivi, nirudie tena, nisikilize tena. Unanua uyoga.
Ndiyo.
Kuna wale wanapandikiwa, wanatengeneza uyoga, wanaotesha uyoga.
Sawa.
Au supermarket au wapi sokoni, unanua uyoga kilo 1.
Sawa.
Unausafisha vizuri, unaweka kwenye sufuria. Maji yake ni mafuta ya nazi. Mafuta, sio maji ya kawaida. Mafuta ya nazi. Lita 1. Unachemsha mpaka inabakia nusu lita. Sawa? Shabakia nusu lita, unachuja vizuri. Unapata vijiko vitatu au kijiko kimoja. Kama hela ipo, kunywa mara tatu ili utatengeneza tena kwa muda wa siku 21. Kama hela hakuna, unakunywa kijiko hichi kimoja ili kuvute kidogo.
Kimoja.
Hii itakufanya zile protini zilokufa na ngozi, mwili urudi kuwa vizuri.
Kama vizuri.
Sawa?
Sawa.
Hilo la kwanza. La pili, yai, lakini yai la kienyeji. Yai la kienyeji angalau kwa siku pate yai hili, lakini ichanganywe na maziwa.
Moja.
Unachukua kile kiini cha yai ya kienyeji, unagonga na glasi moja ya maziwa.
Sawa.
Sawa?
Unachanganya
Unachanganya, unagonga, unakunywa. Hii itakusaidia.
ni ile kile kiini, sio na yale meupe ya
Kiini tu, acha yale meupe. Yale meupe achana nayo. Halafu chukua glasi moja ya maziwa, gonga. Unakunywa angalau kwa siku pate glasi moja kwa siku.
moja kwa siku.
Kitu cha mwisho ambacho ningependa nikushauri, kitunguu maji, hichi hichi kitunguu.
Sawa sawa sawa.
Yaani kwenye chakula chako cha asubuhi, cha mchana, cha jioni kisikose. Kata tu slesi slesi zile.
Ndio.
Slesi zile. Hii ni zindiko kubwa sana la malaria. Yaani infection kwenye damu, ukiwa unakula hii huwezi kupata infection. Na huwezi kupata malaria. Unajua malaria ni hatari kuliko HIV.
Ni kweli, ni sawa
Sasa kwenye hali ya mtu wa HIV, kuliko kujikinga hata na kinga, lakini bora ajikinge na malaria.
sawa.
Sasa ukiwa na desturi ya kula hivi, we malaria paka unakufa hutoisikia. Kitunguu maji tu, lakini unaweka kwenye chakula chako, unakata slice zile, hata kama mantilio unacheka naye unaambia bwana hebu nikati.
Unakichemsha au ni
Unakata tu slice zile zile. Yani kizima, unakata uli chote, yani kama kizima unakata katikati.
kizima katikati?
Alafu unakata hizi slice ndogo ndogo.
Visichemshwe, yaani kama kuweka kwenye kachumbari.
Lakini siwe kachumbari. Kama vile unavyofanya kachumbari.
Nalinganisha tu.
So no, kinawekwa mezani pale, kama ni ugali wako, kama ni wali wako unapiga, lakini unapiga ile.
Sawa sawa
Kwa ukifanya hivi na 100% haya magonjwa sijui nini nini, utakuwa kama vile mtu ambaye uko kama chuma. Kwa hiyo utakuwa uko vizuri kabisa.
sawa,
Kwa hiyo hayo ndio ushauri wangu, ningeomba uchukue ili magonjwa yasikufuatilie.
ni sawa kabisa hapo, nashukuru.
Yasikufuatilie. Ukishafanya hivyo itakuwa kila kitu kimekwisha. Swali langu dogo la mwisho, asilimia umetumia dawa mwezi mmoja na nusu kwa mujibu wa kauli yako, kama ni asilimia, umefika asilimia ngapi kwa dawa ambayo umetumia? Ulinijibu wewe kwa akili unajiona uko mzima vizuri, lakini sasa swali la mwisho kama ni asilimia, una asilimia ngapi kwa wewe uko sasa ni mzima?
Sijui.
Swali langu ni haya, ni kushukuru kwa kunikaribisha nyumbani kwako. Nimekuja, ulikuwa hutaki nije, nimekuja. Mimi sitaki wali wala ugali. Nimekuja kutembelea.
Sio kula ukali. Hapana jamani, na hali zetu. Yaani afya daktari jamani.
Nimefurahi unaniambia bwana. Kwa mimi na wewe tutaonana, Mungu akitupa uhai. Kijana wako achukue dozi ya mwisho. Ukimaliza 6, maana ulikuwa na 5. 6 ndio dozi moja. Kwa ukimaliza dozi, wakati anaendelea na mchakato wa kutafuta vipimo, wewe utakuwa unapiga mara hii.
Mara moja.
Kwa mimi na wewe tutakutana tena ndani ya miezi 3.
Sawa.
Mungu akitufikisha miezi 3 tutakuja kuhakiki.
Sawa.
Je, negative tutavumilia tena miezi 3. Miezi 6 negative, mimi na wewe mkataba tutakuwa tumemaliza.
Tumemalizana.
Kwa hiyo yangu ni hayo, nikushukuru kwa kunisikiliza. Na wewe kama una swali, una ushauri, labda kuna kitu ambacho unaweza ukatuambia kwa sababu ni mtu mzima.
Ndio mimi nilikuwa na nani hizi dawa ninaendelea nazo hizi karanga au vipi?
Hizi dawa bwana, hizi dawa watu wengi wananiuliza. Hizi dawa huwa mimi siwezi kusema chochote kwa sababu yalishanikuta Zanzibar. Bahati nzuri kinachonisaidia mimi huko huko juu wengi wanatumia dawa zangu. Sasa kwenye vikao vyao wakasema, jamani, watu hawaendi hospitali. Nilienda Zanzibar. Zanzibar watu wengi wakawa wanakuja kwangu, kiasi kwamba hospitali watu wakawa hawatumii hizo dawa. Watu wakatafuta wakasema hata huyu ni Msigwa tu. Sikilize vizuri. Mimi niko zangu Dar es Salaam, nimesharudi. Kuna mzungu mmoja alitoka Canada, anaitwa Kaki, alikuwa rais wa software. Akasema haiwezekani kwa kuna mtu mwenye akili hii Tanzania. Akaja akanipigia simu. Mimi maskani yangu mara nyingi napenda kujikalia pale msikitini. Akanipigia simu, tukaonana naye, akajitambulisha vizuri. Mimi nikamweka kwenye gari yangu, akaniambia mimi nataka twende nikapaone hospitali, yani nini, wizara, taasisi ya tafiti ya nchi yenu. Nikamwambia haina neno, twende. Bahati nzuri mkurugenzi wa pale alikuwa ni mtu wa huko Mwanza. Mimi na yule mtu kutoka Marekani na ujumbe wake paka tukakaa meza moja, tukaanza mazungumzo. Akamuuliza maneno mawili, bwana, huyu unamfahamu? Sasa Msigwa tunamjua, mtu wetu tunamheshimu, tuko naye. Akamuuliza anachokifanya mnakijua? Akaambia bwana, tunakijua. Kwa nini sasa kwa nini mko hapa? Akaambia bwana, unajua kunahitaji masuala ya tafiti. Akaambia kazi yenu nyie ni nini? Si tafiti? Tafiti sikutafuta. Kwa nini hamtafuti, mnatafuta kitu ambacho kipo? Kwa nini hamtaki kuthibitisha? Unajua mambo ya nchi, kipindi hicho ndio cha Loliondo. Oh, katokea mtu wa Loliondo, kuna mambo ya siasa. Yule mzungu akaniambia, Msigwa, nyie maisha mtu endelea kabisa.
Sawa.
Akaambia sijaona watu wa ajabu kama nyie. Akanishawishi, bwana, tukutanishe na Bill Gates, watu wa namna hii sisi ni muhimu kukutana nao. Mimi nikamwambia bwana, mimi siwezi kwenda Amerika, mimi Ulaya siwezi kukaa kwenye mabaridi kama. Sasa tukaenda Zanzibar. Zanzibar akasema bwana, sasa mradi umekataa kuja kwetu, acha tukununulie nyumba hapa Zanzibar. Akanunulia nyumba pale Amani. Sasa wenzetu wale wa wizara wakasema hapana, huyu ni Msigwa tu. Sasa kule Zanzibar kuna wazee ambao walikuwa ni marafiki zangu ambao nimewatibia watoto wao na nini. Akaniambia Msigwa, sisi Wazanzibari tunawajua, usifanye kitu bila ushahidi. Hawa hawa ndio watakugeuka. Kweli bwana, wakati nafanya ule nawasaidia Wazanzibari pale, walikuwa wanaandika maelezo yao, wanasaini, wanafanya kila kitu. Wakafanya vizuri tu.
Subiri. Wakafanya vizuri, ushahidi ule ukawepo. Sasa nikaambiwa bwana Msigwa itengenezwe kesi. Ikatengenezwa kesi, Msigwa amewashawishi watu wasile ARV. Barua ile ikapelekwa kwa waziri wa afya. Sasa wakati inapelekwa, kati ya wale waliofanya kile kikao, mmoja mimi nimemtibu, akanipigia simu. Bwana Msigwa, leo tumekaa kikao ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo barua sasa hivi ipo wizarani kwa waziri.
Wizarani kwa waziri.
Bahati nzuri waziri namba yake mimi ninayo, nikampigia simu, bwana, mezani kwako kuna barua ya kesi ABC imeandaliwa na watu wanaosema Msigwa anakataza watu wasile karanga ARV. Na habari nilizokuwa nazo, kuna watu wale wagonjwa wamepewa pesa ili wathibitishe kuwa Msigwa ndio kawashawishi watu wasile vidonge. Wewe umejuaje? Nikamwambia huwezi kufanya kitu Zanzibar mimi nisijue. Kwa usihangaike, mimi nitakuja Zanzibar. Si mnasema mimi nawakataza watu na nini, wala wasipoteze kuhangaika kutuma askari wako na nini, mimi nitakuja Zanzibar. Nikaenda Zanzibar na waandishi wa habari na wanasheria wangu. Tukapita kote huko mpaka kwenye hiyo chombo cha kudhibiti ukimwi wakakataa. Lakini mwisho tukaenda Wizara ya Afya. Bahati nzuri ofisi zao ziko karibu. Tukaenda Wizara ya Afya pale, tukakaa meza ya waziri, waziri akawaita wote. Ikawa huyu anamzingishia huyu, anamzingishia huyu. Mimi nikatoa ule ushuhuda wote. Nikaambia niliwatibu watu 50, tuliwapima kabla na saini zao na maelezo yao na baada. Na hii imefanywa hivi, hawa watu wamepewa 400,000. Kuna watu walikuwa fuoni, kila mtu mgonjwa akapewa 400,000 ili aseme Msigwa. Sasa hii kitu mliifanya hivi. Kwa hiyo kama mnataka kunihukumu, muhukumu kwa huu uovu mloufanya, lakini uhalisia mimi nimewatibu na ushahidi wapo. Na ushahidi huo ndio niliwapa hata watu wa TACAIDS hapa. Oh, tuwasikia dawa imepatikana, nikamwambia ushahidi wapo, wala msihangaike. Watu 50 walienda Muhimbili, walipimwa kabla na baada na tukawapa. Sasa hivi wanasubiri Msigwa anataka kukataza watu wasile dawa zetu. Sasa sitafuti kesi tena, maana unaweza kutafutana na ugomvi na mtu mgonjwa mwenyewe atachanganya na zake. Aliyekupa ndio atakushauri. Mimi kazi yangu ni moja tu. Umekuja kwangu ulikuwa na changamoto, changamoto zimeisha. Umeniambia bwana, kwa sasa mimi najiona ni mzima, na mimi nakupima na ushahidi huwa ndo maana rekodi. Ili hata kesho nikiulizwa huwa natoa bwana ushahidi hapa. Na wakati mwingine simu zangu zinaibiwa, ndio maana wakati mwingine napeleka YouTube ili mtu aende aone, asije akasema Msigwa akafanya hivi, Msigwa akafanya hivi. Sasa kuna watu kazi yao wanataka wao na watoto wao waendelee kuishi vizuri, lakini wengine waendelee kutaabika. Ni aibu dawa ya kisayansi miaka 12 unateseka. Ina maana kama sio mtoto wako angenitafuta huko nilipo, nilimsikia wakati anakuja, tunakuja ananiambia huyu mtu tulisikia yuko Morogoro, lakini lazima ujipange, sio na milioni 2, sio na ngapi. Alikuwa anahangaika kichwani, wakati kumbe hivyo vitu havipo. Kwa hiyo tunawasaidia watu, lakini watu wengine wanachukia kwa sababu wanaona kabisa huyu mtu anavuruga utaratibu wetu. Kwa hiyo kusema bwana usile, hapana, mimi hilo silisemi. Ni wewe mwenyewe na akili yako utajua bwana niendelee kula au nisiendelee kula. Mimi nikushukuru sana, ni maana simu zina, kuna watu wananisubiri na sasa hivi saa 12 kasoro. Nikushukuru kwa mara nyingine. Kwa hiyo endelea kutumia umalize, kama una swali lingine niulize ili niende zangu.
Alafu nakushukuru sana kwa kijana wangu alikuwa alishikwa na kwikwi akiwa kazini.
Okay.
Alinipigia simu, kanipigia simu ilikuwa mida kama hii.
Ameniambia.
Kasema mama, nisaidie. Kusaidie nini? Mama, nimeugua kwikwi. Dawa yake nini? Kasema kwikwi, imeanzaje tena huko nani kwikwi? Akasema nilikuwa tu kazini pale mama. Kashtukia tu imeanza, inaendelea. Sasa mama, hebu niambie dawa. Nikasema sijui.
Nasema hii jamani, uzee huu sasa.
Mtihani.
Na bado naletewa malalamiko.
Sasa nifanyeje sasa? Ndio nikamwambia wewe, nikampigia sasa huyu.
Mimi nafikiri umenipigia usiku juzi.
Nimekupigia usiku baada ya kuhangaika sasa, nahangaika huko na huko sioni. Ndio nikasema wewe, hebu nani dokta vipi huko?
Kuona nini cha kufanya.
Hebu muulizie huyu kaka yako ameugua nani kwikwi. Hebu muulize labda ana dawa. Anajua dawa jamani, tumsaidie. Tunafanyaje? Na kwikwi huwa sio nzuri mimi ninavyoifahamu. Ndio akakupigia simu sasa. Alifanya ile maelekezo uliyompa huyu, akamwelekeza kule. Tunapiga simu kila nani asubuhi tunamsalimia, anasema nipo naendelea vizuri tu. Namwambia unaona, kumbe ile dawa ni dawa. Sasa tulikuwa hatujui. Kumbe unaweza ukakaa na kitu lakini
Ukijui.
sasa hiyo nani daktari huwa inatokeaje sasa?
Kwikwi zina mambo mengi sana. Kwikwi zina mambo mengi sana. Kuzitafsiri na muda wangu sio rafiki.
Sio rafiki.
Saa 12 na mimi unajua sijala. Kwa hiyo nikimbie.
Pole.
Kwa hiyo mradi amepona, tumshukuru Mungu. Hilo mradi ameshakuwa vizuri, aendelee na shughuli zake. Akipata tena atakunywa.
Kwa hiyo kama imenani ni hiyo tu.
Ni hiyo tu. Kama ni sasa imesababishwa na nini?
Imesababishwa na nini sasa?
Lakini sasa mradi ameshapata namna ya kukata, kama anataka kujua imesababishwa na nini, hiyo kazi nyingine sasa. Lakini mradi yeye amesema amepona, aendelee na shughuli zake. Lakini kwa maelezo alionipa huyu, kazi za mambo ya kesi yana vitu vingi sana. Yana mambo mengi sana. Kwa hiyo mradi shapata njia ya kukata hiyo, basi inakuwa ina neno.
Kwa kweli. Kazi kubwa.
Ndio dunia ile.
Mwingine huwa anajikuta tu imemshika gout, anashindwa kutoka ndani.
No, mimi ningemwambia yale ile dawa yetu
Huku.
Hizi nilizokuwa na kunywa mimi.
hizi 4A5 hizi akitumia zitakuwa zinasaidia kusafisha safisha hayo. Haya bwana, katapo niende zangu.